Naam, asante sana. Tulipokuwa tunaenda mapumzikoni tulimsikia mwanafunzi Bahati Daraja akituvusha katika daraja la kufahamu mengi kuhusiana na usalama wa mwanafunzi aliye katika mazingira ya shule za kutwa. Ndugu Vidija, mwanafunzi ametoa jambo zito sana pale, hoja bwana huenda ikawa hata wewe ukiwa nakuona wewe uko makini sana katika uandishi na kadhalika, huenda ikawa utataka kuandika mwongozo kwa wanafunzi na kuwaelekeza vile vile kuwashauri walimu wenzako kwamba maisha yao.
Hoja uzito ile kweli, ni kweli. Bila shaka, bila shaka lazima pawe na mwongozo. Hata mimi nawazia wazia pia niandike mwongozo kuhusu mambo haya, lakini hata katika mwongozo wangu napowazia, pana changamoto nyingi pia katika shule za mabweni.
Ndio, ndio.
Kwanza wadau wa shule, nafikiri pamekuwa na msukumo kwamba wanafunzi wengi hasa wale wa darasa la saba na darasa la nane wawe katika shule za mabweni. Kwa hivyo utapata halmashauri za shule na wadau wengine wanalazimisha kwamba pawe na shule ya mabweni. Na nilivyosema mwanzo, kwanza shule ya mabweni ni nini? Ni kuwa na bweni zuri. Kwa hivyo wahakikishe wana mahali pazuri pa wanafunzi kulala, mahali salama, mahali ambapo ile mwanafunzi atajihisi kwamba yuko nyumbani, anaposoma asome kwa bidii kwa sababu ya malazi mazuri. Jambo jingine utapata katika shule za mabweni wazazi wanawasukumia walimu watoto wadogo sana, watoto wachanga ambao kidogo umri wao hauwaruhusu kuwa pale. Kwa hivyo ni kama yule mwanafunzi mdogo sana wa darasa la tatu ama la nne anavumilia kuwa katika shule ya mabweni. Kwa hivyo lazima pia tuwe na sera kupitia kwa wizara kwamba si lazima mwanafunzi wa darasa la kwanza, la pili, la tatu awe katika shule ya mabweni. Ule ni umri mtoto anamhitaji mzazi wake. Kisha akishakomaa kidogo darasa la tano labda, basi aletwe katika shule ya mabweni, ndio wanafunzi watafurahia kuwa katika mabweni.
Mwalimu Vidija, Mwalimu Vidija, unajua umezua hoja ambayo ni nzito, kwa sababu ina maana kwamba kuna wazazi ambao sasa wanakwepa majukumu yao.
Naam. Bila shaka wapo
Mtoto akikuwa katika umri ule umri mdogo, basi inapaswa kuwa awe mikononi mwa mzazi, mama, awe ndio.
mdogo, oh. Kwanza mjue mzazi vizuri, lakini utapata kwamba wanasukumia tu walimu pale shuleni. Sasa mwalimu anakuwa na majukumu mengi sana, anamlea yule mtoto tena anamfunza, anajitwika majukumu yote ya mzazi na uwajibikaji wake kama mwalimu.
Wewe ni mzazi wewe, ndugu Tomkim, tuelezee watoto wako unawapeleka katika umri gani?
Eh. Hata niko na msichana wangu wa kwanza Lugulu.
Ehe, Akolugulu kidato cha
Kidato cha Lugulu Girls kidato cha tatu.
Cha tatu, ndio.
Mwaka ujao atakuwa anakamilisha.
Ina maana ulimpeleka katika shule ya bweni akiwa shule ya msingi?
Ya bweni. Ah, hapana.
Eh,
Katika shule ya msingi alikuwa tu shule ya kutwa tu.
ndio ndio.
Akienda nyumbani tu hivi.
Sasa swala hili ambalo wazazi kwamba unampeleka kwani tuko na kiu cha aina gani kwamba lazima mtoto wangu awe katika shule ya bweni ili uonekane kwamba mtoto wako ako boarding school?
Lakini kaje na wengi hujifanya kwamba wako na majukumu mengi sana, wanaenzi kazi zao zaidi kuliko familia zao. Hivyo ukiona tu hata utapata wazazi wengine tu, hata mtoto ako na miaka 3 pekee, kisha ameanza kumpeleka yule mtoto shuleni, amekapeleka kule, kuna mhudumu hapo hivyo, au mlezi fulani analipa kama 10,000 ama 20,000 kwa mwezi, akae huko tu hivyo.
Naam. Kadogo.
Na wengi hata huwa hawafurahii wanafunzi wanaposikia ati wanafunzi wanaenda likizo fupi ama wanafunga shule, wao hawafurahii. Wanaona ni heri wanafunzi wakikaa shuleni, watoto wao wakikaa shuleni kuliko wakiwa nyumbani. Na utapata wengi pia, vile mwalimu mwenzangu amesema, iwapo kuna tatizo hata shuleni, umemwita mzazi, njoo tuweze kusuluhisha. Mtoto ako na changamoto fulani, unajua hupitia matatizo mengi sana, yanaweza kuwa ya kisaikolojia, mengine yanatokana nyumbani, lakini ukimuita wengine hawaji, ama akija anaanza kufoka tu hivi, anafikiria kwamba wajibu wa mwalimu ni kufanya kila kitu. Na kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanikisha huyu mwanafunzi kuweza kufanya vizuri katika mitihani, iwapo anajua kwamba mzazi wake hampendi ama hayuko karibu naye, pia itaweza kumuathiri. Kwa hivyo wazazi tuweze, kuna vitengo vitatu ambavyo vinaweza shirikiana ili wanafunzi hao waweze kupita vizuri: mzazi au mlezi, mwalimu na mwanafunzi. Na uhakikishe kama wewe ni mzazi, angalau kwa mwezi kama mwezi hivi unaweza pita hapo shuleni uweze kuzungumza na mwalimu ama mwanafunzi wako. Isiwe tu ni wewe tu na wewe unasema tu langu mimi ni kulipa karo, nimeshalipa.
Karo.
Na kuna wazazi wengi sana mwanafunzi akiingia kidato cha kwanza hata kanyaga katika hiyo shule. Kama ni mzee ataacha tu, ni mama tu pekee anaenda huko hivyo, wakiitisha Mikutano kama tuseme ya mikutano kule shuleni haendi, anatuma tu mtu tu kama ni dadake ama kakake ama mtu mwingine tu, anasema tu wewe enda uniwakilishe. Anaona kazi ni muhimu zaidi kuliko mtoto wake.
Aha.
Na mtoto tatizo likimpata litakuja pia kumwadhiri. Kwa hivyo wazazi, mimi naona ni vyema uweke familia yako mbele. Mimi nikipigiwa simu tuseme unahitajika katika shule, niende kule Lugulu, ni heri nitoke niende niangalie nini liko kinatendeka huko kuliko kupigia mwalimu simu useme tu nyinyi fanya tu vile mtaona, alafu tu mambo yatakuwa mazuri. Dhamini mtoto wako. Hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekupa, na mtoto pia akijua kwamba we mzazi, we mama au baba unampenda, hatakuwa na aibu hata kutofanya vizuri katika mtihani. Maanake utapata wengine wameachwa tu hivyo.
Mtoto wako yaitwa nani?
Hata kuna watoto wametoka katika familia nzuri sana, lakini wazazi wao, baba au mama, hawataki hasa kama hao viongozi wakuu wanasiasa yetu, utamwona tu mara ya kwanza tu akileta mwanafunzi akijiunga na kidato cha kwanza, lakini hutawahi muona tena.
Yule binti yako yaitwa nani mwalimu? Nakuuliza swali.
Utaona tu ni kakake ama shangazi yake.
Kwa yule binti yako ambaye yuko Lugulu yaitwa nani?
Eh?
Yaitwa nani yule binti yako?
Anaitwa Niva Baraza.
Ni?
Niva.
Niva.
Eh.
Niva Baraza, babako yuaongea hapa katika kipindi cha Dau la Elimu, yasema kwamba yakupenda sana. Kwa hivyo huu ni mfano wa kuigwa na wazazi wote na walezi kwamba tuwapende watoto wetu. Ningependa kuwarushia swali moja nyinyi wanafunzi wangu hapa. Maisha ya boarding na day school ama kutwa na mabweni. Hatari ambayo mnayo ya kutagusana ama ya kuchanganyikana na wale wanafunzi wa kutwa, kuna uwezekano kwamba wanaleta mihadarati shuleni labda? Ili naomba wavulana wachukue. Ndio. Swala la dawa za kulevya nini na nini huwa zinaingiaje shuleni?
Kwa jina naitwa Jax Samson kutoka Kilifi Township.
Ndio. Ndio.
Ingawaje shule yetu ni ya bweni pekee, lakini uwezekano wa wanafunzi wengine kuleta mihadarati katika shule huwa uko tena juu sana, hasa kwa wale wenye huwa wanatoka nyumbani halafu wanaingia pale ndani, kwa sababu pia kama anatoka nyumbani akija pale kwa gate, kwa mlango mkuu, huwa ule mkoba wake hauchakuri ama kuangaliwa kama amebeba nini pale ndani, sababu anajulikana kama obvious huyu ni mwanafunzi.
Ndio. Naam. Aha. Ndio. Hao. Aha. Huyu ni day scholar huyu. Wacha pitu. Ndio.
Kwa hiyo unaweza pata wengine kama wanabeba bangi ama pombe pia.
Ehe, mkabidhi kinasa sauti la jirani yako hapo pia changia hoja hiyo kwamba itakuwaje sasa?
Asante sana kwa jina naitwa Cynthia Nelly, Noonkopir Girls. Ingawaje shule yetu ni ile ya bweni peke yake. Sisi wanafunzi wengine kutoka na kuleta hakuna kitu kaa hiyo, kwa sababu wakati unapotoka nje ukirudi lazima utakaguliwa ulichobeba, na hata wakati wa walimu pamoja na wazazi wetu hawakubaliwi kutuletea hata vyakula shuleni. Ni hawakubaliwi kuleta chakula shuleni, na hata wakati tunapopelekwa huko nje kwa matembezi, wakati tunaporudi shuleni vitu vyetu zote vinakaguliwa, na unapopatikana na chakula chochote tayari utakuwa kwenye shida.
Ehe, mkabidhi huyu bwana mdogo hapa mbele yako. Bwana mdogo, pokea kinasa sauti. Tuelezee mchango wako kuhusiana na dawa za kulevya kupenyeza na kuingia shuleni, hali ikoje huko?
Kwa jina ni Justus Muindi kutoka shule ya upili ya Olkejuado. Ningependa kusema kuwa nilipokuwa shule ya msingi, wanafunzi wa kuelekea nyumbani kila siku walikuwa wakati wa ule wakati ambapo wanafunzi wanajua wamechelewa, unajua walikuwa wanakuja wakikimbia.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hivyo mwalimu alikuwa tu akiwapiga wanaenda, hakukuwa kukaguliwa kitu yoyote kwa sababu mafunzo yameshaanza, kwa hivyo hakuna kukaguliwa, wanaenda darasani na vitu walale, ndio wakikimbia wakati
Aha. Na hapo ndipo mambo yanaharibikia hapo. Aha. Jamaa wa Kisii High School namuona pia anataka kuchangia. Ndio bwana.
Naam, jina langu ni Edson Ngang kutoka shule ya upili ya Kisii.
Tukumbushe jina tena.
Naam, ningependa pia kusema haya kuwa tena shule za bweni unaweza kuta pia kuna wanafunzi ambao wanatumia ujanja wa juu
Ah.
Kupitisha hizo dawa.
Ndio.
Kwa muktadha, unakuta ile siku ya wazazi kuja shuleni kuangalia wanafunzi.
Ndio.
Kama huyu mwanafunzi anajua leo mzazi wangu hatakuja, anachukua, anaomba simu kwa mwalimu, anapigia mtu mwingine, amwambia kuja na useme wewe ni mzazi wangu, utaruhusiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hatujui ambacho ataletewa. Ataletewa kitu iko kwa karatasi tudhani ni chakula, lakini kumbe kuna mambo mengine huko ndani. Kwa hivyo si shule tu, si wanafunzi tu wa kutwa ambao wana uwezo wa kupitisha hayo madawa, pia hata wabweni kwa kutumia ujanja wanaweza pitisha. Asante.
Maanake umenikumbusha kwamba hata kuna uwezekano wa mwanafunzi mwingine kumwalika sugar mami fulani tu ndio aje tu na sugar mami wake tu hivyo.
Naam.
Oh.
Naam.
Jamaa anataka kuchangia hapa huyu.
Naam.
Alafu ndio mrushie Bimshingo. Ndio.
Kwa majina ni Joshua Wangai.
Yes.
Nimetoka shule ya upili ya Ololeza.
Naam.
Ningependa kusema pia kwa mabweni visa vya madawa, dawa za kulevya kupitishwa ama kuja shuleni huwa zipo. Unapata kuwa wanafunzi pia waweza kusneak kutoka nje ya shule bila idhini ya mwalimu. Pia wanaweza waende huko wanunue hizo dawa warudi tena nazo. Upata pia wamezileta shuleni.
Na hizi dawa huwa zinaletwa kwa ajili ya nini? Ili ziwasaidie na nini wanafunzi?
Dawa hizi unapata pia mwanafunzi labda alianza kutumia dawa za kulevya zamani, so amekuwa addicted.
Aha.
Sasa inabidi pia
Kuna uraibu.
Uraibu wa
Ndio.
itabidi tu juu ni kitu iko sasa mwilini mwake, hawezi ishi bila.
Aha.
Unapata imebidi hadi ameruka, tuseme ameruka kutoka ametoroka shuleni, ameenda akanunua hizo dawa kisha akarudi nazo bila mwalimu kujua.
Kwa hivyo kabla hajameza anatetemeka mkono, lakini akishameza basi yuko sawa sasa.
Yuko sawa.
Asante. Wanafunzi, michango yenu mizuri sana. Kwa hivyo ningependa kukurushia Bimshingo kwamba sasa wamezungumza mambo ya bweni na mambo ya kutwa.
Vizuri tena sana.
Kwa hivyo wewe pale unakubana na mambo haya yote. Unafanya vipi ili kuhakikisha kwamba wale wanaoingia hawaleti doa kama hii?
Unakuta ya kwamba siruhusu chochote. Siruhusu mwanafunzi yeyote kubeba chakula aina yoyote. Mwanafunzi wa kutwa anapoingia shuleni ni mkoba wake tu na vitabu vyake vya ziada ambavyo alienda navyo jana jioni. Kwa hivyo anapoingia pale darasani hajabeba chochote. Maji tunawapa pale shuleni. Wakati wa mapumziko wanapata kikombe cha chai kwa labda amri ama kwa mkate, kwa nini, mkate ambao mpakwa siagi. Wakati wa kishuka wanapewa nini chakula pale wanakula. Alafu itakapofikia muda wa saa 10 wanaelekea nyumbani. Kwa hivyo hamna chochote wanachobeba. Alafu kiranja wa darasa naye yu macho pale darasani, anakodoa macho, anapekua pekua ile mikoba akiangalia kwamba kama kuna chochote ambacho kimebebwa. Wenyewe wanasemana pale darasani.
Aha.
Kwa hivyo inapofikia muda wa mapumziko pale, mapumziko mafupi, unakuta mwanafunzi anakuja ofisini. Mwalimu fulani alibeba lawalawa, amejaza peremende kwenye mkoba. Unaona, mara moja nishapata habari. Namuita ofisini, namwambia nipe hizo lawalawa na wapa wale wengine wote wale wote darasani. Kwa hivyo hatazipata tena. Yeye mwenyewe hataonja hata hiyo lawalawa. Kwa hivyo ataambulia patupu. Kesho hatazibeba kwa sababu sikumpata lawalawa moja. Kwa hivyo kila wakati niko macho. Walimu pia wako macho.
Wanafunzi wanashangaa kwamba lawalawa ni nini unaposema lawalawa?
Peremende.
Peremende.
Ama pipi.
Ama pipi.
Kwa hivyo kila wakati mimi mwenyewe ni macho, walimu wako macho na viranja.
Pipi.
Viranja mwanzo ndio wahusika wakuu, wanahakikisha hamna mwanafunzi anaingia na chochote pale shuleni. Kwa hivyo unakuta hata hiyo mihadarati kupita kufikia wanafunzi wa bwenini si rahisi. Alafu mara kwa mara tunapekua ile mikoba ya wanafunzi wa bweni na masanduku yao. Hatukai kwa muda mrefu bila kuangalia yale masanduku.
Mwalimu Vidija, katika visa vya hivi karibuni tumeshuhudia wanafunzi wengine wanashirikiana alafu wanafanya hila, wanafanya mpango wa kuteketeza shule. Huwa tunaambiwa kwamba huwa wamepitia labda wameogopa kwamba mtihani fulani unakuja, sasa wanaanza tu visingizio tu kwamba kuna viji makosa makosa hapa na pale tu, shule ndio ishatiwa moto.
Kwa hivyo walimu ama wahusika katika mazingira ya bweni wafanye vipi ili kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wasione kwamba shule ni jela? Manake ule ujela pia unafanya mwanafunzi anataka atoke awe huru sasa, awe aende kule nje.
Naam, pana mambo mengi sana. Mwanzo, yeyote ambaye anatagusana na yule mwanafunzi pale shuleni awe mtu mwenye maadili, mtu mnyoofu, kuanzia kwa yule bangaza, yule mlinzi, wale wahudumu, mwalisaji, matron yule, wawe ni watu ambao wana maadili, wawe watu ambao ni walezi, kwa sababu wanatagusana na mwanafunzi popote wakati fulani.
Ndio. Naam.
Kwa mfano kama ni dereva, wanafunzi wakitoka wametagusana na dereva, awe na uwiano mzuri na wanafunzi. Kama ni mlinzi, tumesikia mwanafunzi anasema hapo kwamba wanafunzi wanachomoka, wanakwepa shuleni, kazi yake ni nini? Huenda ndiye anayeruhusu mambo kama yale. Kwa hivyo yeyote ambaye anashirikiana na wanafunzi amepewa jukumu la kuwahudumia kwa namna moja au nyingine, awe mtu ambaye ana maadili, mtu mnyoofu. Pia tuwe na kusemezana, utangamano mzuri wa wanafunzi na walimu, mikutano ya kila mara, wakati mwingi wanafunzi wenyewe kwa wenyewe wana viranja pale, wawe na mikutano ikiwezekana kila mara, kila juma, mara moja kila juma wawe na mikutano yao.
Ili watu wawasiliane.
Walimu wawe na mikutano na wanafunzi. Wakuu wa shule, na hapa nalenga kabisa wakuu wa shule, utapata labda halmashauri ya shule haisemezani na wanafunzi, wanakuja pale shuleni mikutano, wanaponyoka.
Wanaponyoka.
Wawe na nafasi ya kusema na wanafunzi. Kama mwanafunzi hatakuwa na uhuru kwa kumwambia mwalimu jambo ni hili, changamoto ni hizi, anaweza akawa na uhuru wa kusema na mdau wa shule ama aseme na yeyote pale.
Naam.
Kwa hivyo yeyote ambaye yuko pale shuleni awajibike kwa kuwa na nafasi nzuri ya kusema na mwanafunzi na kuweza kuelekeza wanafunzi sera za shule zipi, mwanafunzi ajue pia jukumu lake ni lipi pale, kazi yake ni kusoma, ajue kwamba shule si jela, ni wakati wake huo wa kusoma, ako pale wakati huo, baadaye atatoka, atakumbana na mengine mengi maishani.
Si ndio? Miaka michache tu. Kweli, ndugu Baraza, ningependa labda uchangie katika muktadha wa wazazi kwamba wazazi wahusike vipi katika kuhakikisha kwamba mihadarati kama hiyo haipenyezi. Anapokuwa anamuona mtoto wake anatoka hapo langoni waelekea shuleni, yeye pia ana jukumu labda ya kufuatilia kwamba mtoto wako akitoka mkoba wake huu ubeba nini, na yeye je, rafiki zake ni kina nani?
Ya, ni vyema wazazi kuwa makini sana na watoto wao wakiwa nyumbani, hata pale ambapo wanalala. Unajua wengi wa wazazi huwa waingii vyumba ambavyo wanao huwa wanalala,
Wanafunzi wanalala.
Ndio.
wao wasichana au wavulana, wanaogopa sana. Anasema labda namheshimu, ati nikienda hapo huyo mtoto atasema unanichunga sana.
Ehe.
Hapana, huyu ni mtoto. Hata Biblia inasema kwamba usipomrekebisha lawama itakuja kwako. Na iwapo naona anashirikiana na kundi fulani,
Naam.
jaribu kumkanya aepukane na kundi hilo, na wale ambao anatembea nao ukiwa ni wabaya wakataze.
Yale ambayo ungependa kwamba labda yasisitizwe katika, manake tusije tukamuona kwamba yule anayeenda katika shule ya kutwa yeye ni duni. Amesisitiza kwamba wao pia ni watu huwa wanasoma vizuri, kwanza ndio wanafaulu vizuri saa zingine.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo how do we balance this? Tuanze na wewe ndugu.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Ndio.
Hakuna kitu ambacho hujarahisi wanafunzi. Na pia nitawashauri wanafunzi kwamba haijalishi uko wapi, iwe ni shule ya kutwa, iwe ni shule ya mabweni, muhimu ni jitihada zako.
Ya bweni.
Kama una jitihada, una ari, una nia na unajibidisha, utafaulu. Chambilecho mgaga na upwa hali walimkavu.
Hali walimkaa.
Ndio, mwalimu wa Mshingo.
Siku zote mtaka cha mvunguni sharti afanye nini?
Aina.
Ainame. Kwa hivyo umeenda kutafuta, sio? Tia bidii. Uwe nyumbani, uwe bwenini, tia bidii.
Ehe. Bwana Baraza.
Waswahili husema kwamba mchumia juani hulia kivulini.
Kivuli.
Popote ulipo, iwe ni shule ya bweni au ya kutwa, ukitia bidii utafaulu.
Ehe. Haya basi, hata mimi ningependa kutamatisha kwamba ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba tumekuwa na kipindi Boniface Magana mbele yangu hapa ya cheka. Boniface, nakufundisha bwana methali, manake methali ni kiungo cha lugha. Unapozungumza lazima uongeze mambo ambayo wahenga wanatambua kwamba Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kipindi kimefika kikomoni, na ningependa kuwashauri wanafunzi, wazazi na walezi kwamba Mada hii ya leo inatufaa sote katika kuwatunza wanafunzi hawa, kwamba shule za kutwa na shule za bweni zote zina umuhimu wake. Kwa hivyo hakuna shule ambayo ni mbaya, wote wako katika mfumo huu wa elimu. Msimamizi wa kipindi ni Sara Mwangi. Mwelekezi wangu amekuwa ni Audi Edwin, wapiga picha ni Boniface Magana, Jack Kibet na Brian Masheti pale. Wahandisi wote waliochangia katika kufanikisha picha hizi kufika katika runinga yako. Wageni wangu wamekuwa ni Tom Kimbaraza, Mwalimu Jacqueline Mishingo na ndugu Vidija Dalizu. Basi jina langu ni Frank Otieno. Kwa niaba ya wale wanasa sauti wote wa wahandisi, ningependa kusema kwamba kwaherini kwa sasa, muendelee kutazama kipindi cha Dau la Elimu kwenye KTN News. Kwa heri.